Nakutumaini wewe ndiye mwamba wa maisha yangu, nakutumaini wewe ndiye mwamba wa maisha yangu, nakutumaini.
Okay. Sasa leo nataka tuzungumzie kidogo swala la mwanamke. Inawezekana kuna mwanamke hajijui yeye ni nani. Nataka nizungumzie kidogo swala la mwanamke. Mwanamke ni nani? Mwanamke kwa jamii zetu na hata kwa Mungu. Mwanamke ni jeshi kuu, kama wanawake wanavyosema. Mwanamke ni jeshi kuu. Lakini hili jeshi mpaka anaimba anasema mwanamke simama imara. Sisi ni jeshi kubwa, tujitambue. Mwanamke ni jeshi kuu kiungu na hata kishetani pia. Utajua anamaanisha nini? Mwanamke, yani kila unachokiona kinatendeka katika ulimwengu, uchafu wote unaotendeka katika ulimwengu ni kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke ni jeshi kuu. Anaweza kawa ni jeshi kuu katika uharibifu, anaweza kawa ni jeshi kuu katika matokeo chanya kwa taifa na hata kwa kanisa. Mwanamke ni jeshi kuu. Matokeo ya kila unachokiona kinatendeka, kinaendelea katika ulimwengu ni kwa sababu ya mwanamke. Ndio nataka nikufafanue tu mwanamke, inawezekana labda haujajijua. Leo hii ukiona mwanaume anapambana huko nje, anatafuta pesa kwa jitihada zote, ni kwa sababu ya mwanamke. Yaani kwa sababu ni mwanamke yuko nyuma. Yaani kama ni baba ameoa, anapambana kwamba kwa sababu ya mke wangu nataka mke wangu ajisikie vizuri. Nataka mke wangu awe na hiki na hiki na hiki. Nataka mke wangu ajisikie kama watu wengine. Nataka mke wangu, kwa sababu baada ya mwanamke si kuna watoto. Tunazungumzia familia kwa ujumla. Kwa sababu kuna mwanamke nyuma. Ukiona kijana huko huko nje anapambana, hajaoa, anapambana, anataka siku moja mwanamke atakayemuoa akajisikia fahari kuwa na yeye, akakipata kile anachokihitaji, akawa katika level fulani ambayo katika akili yake ameshaitengeneza, ni mwanamke. Jaribu kufikiria kwa mfano hii dunia isingekuwa na mwanamke, tungekuwa wanaume tu watupu. Hii dunia isingekuwa inapendeza kama unavyoiona hivi na magorofa na nini. Kila kinachoendelea katika taifa, katika dunia ni kwa sababu ya mwanamke. Magorofa yanajengwa, watu wananunua magari, wanafanya vitu vya kila aina vizuri kwa sababu ya mwanamke. Yule anayenunua gari leo ananunua gari ili akalitumia na mwanamke wake, mke wake, whatever, familia yake. Nyuma yake kuna mwanamke. Kila anayetaka kufanya kitu chochote kinachofanyika katika ulimwengu huu, nyuma yake kuna nguvu ya mwanamke. Unakuja kugundua kwamba pasipo mwanamke ili taifa lisingekuwa hivi, hii dunia isingekuwa nzuri na meremeta kiasi hiki. Kwa sababu mimi mwanaume nikiwa mwanaume, tungekuwa wanaume watupu hapa duniani. Mimi nikitafuta zangu 200 kama muogo na raha, imeisha hiyo. Mambo mengine yani. Nikisema ufikirie kwa kina, kwa kina, kwa kina, kwa kina, kila kinachotendeka katika ulimwengu nguvu yake ipo mwanamke. Kiwa kinatendeka kizuri, nyuma yake ipo nguvu ya mwanamke. Kikiwa kinatendeka katika hali ya ubaya kwa kasi, nyuma yake ipo mwanamke. Na ndio maana mwanamke akivamiwa na ibilisi ana uwezo wa kufanya uchafuzi mbaya akavuruga taifa au kanisa, akiwa na nguvu ya ibilisi nyuma kwa kiwango cha hali ya juu sana. Ni mwanamke. Akiwa mwanamke ambaye amewezwa na Mungu, ana nguvu ya kiungu ndani yake, ana uwezo wa kufanya makubwa kwenye ufalme wa Mungu kwa level za juu, ni mwanamke. Kwa mwanamke ni nguvu, ni jeshi kuu.
Yaani sio jeshi, ni story. Ni jeshi ambalo ni kitu halisi. Labda kama hujajua ni kwa namna gani. Mwanamke kama umeolewa, unaweza ukafanya mwanaume wako hata kama alikuwa na vurugu za aina gani, akawa mtulivu. Ni mwanamke. Kuna mtu nishawahi mwambia, yani unajua kuna wakati fulani wanawake anatesekaga bure tu. Kuna wanawake wanashangaa ameolewa, anasema kwa hiyo mke wangu, mume wangu si msaliti, si ana mambo ya ajabu, si anachepuka. Ukikuta mume wako anachepuka, jiulize una shida gani? Jiulize unaishi naye yani unaishi naye vipi ndani? Jiulize, yani unaishi naye vipi yani? Maisha yenu mnaendesha vipi? Una kauli gani kwa mume wako? Unapokuwa naye karibu, mnaishi naye vipi yani? Yale maisha unayoishi naye ndani, unaweza kumfanya atafute mbadala wa kukitafuta kitu fulani ambacho yeye anakihitaji katika maisha yake. Inawezekana hicho kitu kimepungua kwako. Yaani uharibifu kwenye ndoa, iwe ni kwenye ndoa, iwe kwenye nini? Chanzo mwanamke. Yaani kuna mwanamume wako anachepuka, umeolewa anachepuka. Jiulize una shida gani? Kuna kitu kimepungua kwako. Kama sio kauli ni matendo. Kama sio kelele ndani ni maneno. Kama sio yani zipi mwanamke yote aliyetulia, mwanamke yote anayemheshimu mume wake, mwanamke yote anayefanya kile mume wake atamueleza, mwanamke yote ambaye anaishi na mume wake kwa utulivu, mwanamke yote anayefanya vile mume wake anataka, anamsikiliza, anaishi kwenye, yani anajua kucheza na akili ya mume wake, ana muhendo. Huyo mwanaume kama alikuwa na vurugu za aina gani anatulia, mimi nakwambia. Hata kama alikuwa na mvurugu kiasi gani, hata kama alikuwa mchepukaji maarufu, hata kama alikuwa anachepuka na wanawake hata 20 kwa siku, basi speed inaweza kupungua kama wawili. Vile unavyoishi naye ndani, yaani maisha mwanamke unaoishi naye mume wako ndani, au vile unavyoishi katika ngazi ya taifa ndani ya kanisa, ndivyo unaweza kusababisha taifa liharibike au ndoa iharibike, au yani mwanamke ndo msingi wa kila kitu. Kwa hiyo inapozungumziwa kwamba mwanamke ni jeshi, sio masiala, ni kitu ambacho ni halisi kabisa. Ukijijua unaweza ukaifanya familia yako kanyoka au ukaifanya familia yako ikasambaratika. Mwanamke, nguvu yote ya mwanaume ipo kwa mwanamke. Jeuri zote za kwa mwanaume zipo kwa mwanamke. Kuna mwanaume anaweza kukaa kwa kwanza anajidai kabisa, mwanangu mimi na mwanaume na mke si nini na nini, au moja mbili tatu moja mbili tatu, au kama hajaoa anajisikia raha, anajisikia kama na mchumba, yani labda amenyoka na tabia zilizonyoka. Ni kwa sababu vile unavyoishi. Mwanaume, mwanamke. Naongea na mwanamke. Hapa nikasema hivi, sasa mwanamke huyo huyo, kabla sijaenda kwenye mwanamke huyo huyo anaweza akazalisha matokeo hasi au matokeo chanya. Nimesema mwanamke ni jeshi kubwa, lakini hilo jeshi kuu la wanawake, ukikosa nguvu ya kiungu ndani yako, unaweza ukawa ni jeshi kuu la ibilisi kuiharibu taifa, kuiharibu dunia, kuliharibu kanisa. Wewe mwanamke, ukikosa maongozo ya Roho Mtakatifu katika maisha yako, ukikosa hofu ya Mungu mwanamke ndani yako, unaweza ukaifanya dunia yote ikaharibika. Kama nilivyojaribu kuelezea mwanzo, mwanamke ndiye anaweza kusababisha mwanamume, yaani mwanamke unaweza kufanya mwanaume aishi vile unavyotaka wewe. Ukiishi kwa uzuri utamfanya mwanaume aishi kwa uzuri. Ukiishi kwa ubaya unaweza kumfanya mwanamke aishi kwa ubaya, mwanaume aishi kwa ubaya. Kwa mwanaume, mwanamke ni jeshi ambalo likiongozwa na ibilisi linaweza likaharibu kizazi. Likiongozwa na Mungu linaweza likainua kizazi katika neema ya uzuri na ya kiungu. Ni kwa ngazi nyingine sasa. Nikasema hivi, moja kati ya nguzo kuu ya matokeo positive au negative katika ngazi ya jamii, hata ngazi ya taifa, hata kwa kanisa, ni mwanamke. Yaani mwanamke unaweza kusababisha matokeo hasi au chanya kwa kanisa, au kwa taifa, au kwa jamii, ni mwanamke. Pandishe thamani yako. Jijue wewe ni nani kwa Mungu. Jijue una nafasi gani katika ufalme wa Mungu kama ni Mkristo. Jijue unatakiwa kuishije kama mwanamke wa Kikristo. Msituvalie vimini kanisani. Msituvalie suruali za kubana kanisani.
Msivalie masuruali kwa ni wapi ulipoagizwa kwamba mvae suruali mwanamke? Msivalie vimini kanisani, msivalie nguo za ajabu kanisani mwanamke. Mnawaloga mpaka wachungaji makanisani, mnawaloga mpaka washirika, wanaacha kumwabudu Mungu, wanawafikiria ninyi. Mnaloga mawazo, mnaloga ibada za watu kanisani. Mwanamke, yaani neno mavazi kwa mwanamke, mavazi kwa mwanamke limekuwa ni tatizo kubwa mno kwa mwanamke. Ninazungumza haya kwa sababu nimeona, yaani nimeona jinsi ambavyo wanawake tumeanza kuishi vile tunavyotaka sisi. Nazungumza hili kwa sababu nimeona wanawake jinsi mnavyoanza kuishi mpaka mnasahau ile formula ya kiungu. Tusisahau kipointi yangu ni kuvunja sheria au utaratibu fulani uliowekwa kwa sababu maalum. Inaweza pia ni kutenda dhambi. Yaani jinsi mwanamke swala la mavazi mmelirahisisha, yani limekuwa ni jepesi, yani kiasi kwamba haliwatishi. Nimeanza na kitu cha kwanza, mavazi. Mavazi limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa mwanamke. Kinachoniumiza mpaka kwa Mkristo aliyeko ndani ya kanisa. Leo hii mwanamke wa Kikristo, mwanamke unayemjua Mungu, mwanamke unayesoma Biblia, labda kama usomi Biblia sawa, mwanamke ambaye una Roho Mtakatifu ndani yako, mwanamke ambaye unajua formula za kiungu, yani kanuni za mtu aliyokoka zinatakiwa ziweje, unayejua kanuni za Mkristo zinatakiwa ziweje. Yaani leo hii unavaa mavazi ambayo ni tatizo. Mimi niwaelezeni wazi, labda inawezekana nyinyi hamjui. Tuje mpaka kimwili sasa. Biologically, kibiolojia, dhambi ya mwanaume ipo kwenye macho. Labda nianzie hapa. Dhambi ya mwanaume ipo kwenye nini? Ipo kwenye macho. Na kama dhambi ya mwanaume ipo kwenye macho, kwa lugha nyepesi inamaanisha kwamba ili kusudi usipelekee huyu mwanaume kutenda dhambi, lazima chanzo chako na msingi wako ukianzia kwenye mavazi. Mavazi. Kwa sababu yale mavazi utakayovaa katikati ya jamii, unaweza ukasababisha wanaume 100 wakazini na wewe kwa wakati mmoja. Vazi. Mimi nazungumzia vazi tu. Yaani lile vazi utakaloamua kulivaa siku hiyo ukatembea nalo barabarani, unaweza ukazini na wanaume zaidi ya 5 au zaidi hata 20. Na kuna watu wengine, kuna wanawake wengine wanarahisisha maneno. Wanasema kama unaweza kazini na mwanamke kwa sababu ya kuvaa nguo, kwa sababu ya nguo yako, una matatizo yako tu binafsi mwanaume. Nasikia kauli hiyo kwa mtu. Hakuna cha matatizo. Huyo ndio uhalisia, ndio Mungu alivyotuumba hivyo. Na sijajua kuna wakati fulani najiuliza siku kwamba sijui kwa nini, nadhani kuna sababu zake. Lakini ulitakiwa ujue dhambi ya mwanaume. Sio niseme dhambi, sio niseme nini. Yaani nafikiri nikizungumza mimi watu wazima mnanielewa. Kwa maana hiyo mwanamke vile utakavyovaa unaweza ukapelekea mwanaume akatenda na akafanya dhambi kwa kupitia wewe pasipo yeye kutaka, kwa sababu ya mavazi. Kwa ni lazima kama mwanamke ujue nafasi yako. Unapokuwa unatoka katika jamii, lazima ujue kwamba ni nguo gani ambayo unatakiwa uivae. Unapotoka katika sura ya dunia, achana ukiwa kwako chumbani, achana naye. Unapokuwa unatoka nje, ni lazima ujue kwamba hili vazi ninalolivaa linatengeneza picha gani kwa mtu anayenitazama. Labda mimi niulize swali. Hivi kwa mwanamke ukivaa nguo ambayo inakusitiri kuanzia juu mpaka chini, mbona wanawake wa Kiislamu wanavaa vizuri? Labda kwa wanawake wa Kiislamu ambao na wenyewe bado hawajitambua. Na sijamaanisha kwamba labda Wakristo wote hawajitambui. Kuna wale hawajitambua. Lakini kwa yule ambaye bado inaonekana bado wewe bado hujajitambua wewe ni nani?
Vazi limekuwa ni tatizo. Sasa unajiuliza, kwa mwanamke wa Kikristo, kwa mwanamke mwenye Roho Mtakatifu ndani yako, kwa mwanamke anayejua nini maana Mungu ndani yako, je, mpaka unachukua hatua ya kwenda kununua vazi, hata kama sio suruali, mnanunua mpaka masketi. Siku hizi sketi zimewakamata mwili yani. Yaani mimi mpaka kuna wakati fulani wanajiuliza kwamba si ndio furaha yenu, na huwa mnakuwa na ujasiri gani wa kutoka nje mkiwa katika hali ya mavazi? Mimi nazungumzia vazi. Vazi limekuwa ni tatizo kwa kanisa. Vazi limekuwa ni tatizo mpaka makanisani. Mimi nilienda sehemu moja hivi, kulikuwa na mkutano mmoja hivi. Yaani mpaka nilisikitika ise. Nilienda kwenye mkutano mmoja, bahati mbaya yule mmoja kwenye mkutano kuna mwimbaji mmoja aliitwa. Hizo changamoto nimekutana nazo sana, ndio maana leo nimeamua nizungumze. Ilikuwa ni mkutano, tena mkutano ni mkutano wa nje. Sasa kwa bahati mbaya sana akaitwa mwimbaji. Mwimbaji ambaye ana jina kidogo, ana jina. Sasa alivyoitwa huyo mwimbaji, cha ajabu, baada ya kusimama, kwanza nilichoka mimi. Nilichoka. Zile nguo alizokuwa amezivaa, ndio maana nasema yani wanawake sio mna tatizo, mmeingiwa na changamoto gani? Zile nguo alizokuwa amevaa kwanza ilikuwa ni nguo ambayo imembana. Kuna vinguo fulani ambavyo sijui wenyewe mnaona kama ni fashion, sijui mnaona kitu gani. Nguo imetoka chini imefika kwenye magoti hapo. Kwanza hata magoti nafikiri yalikuwa yanaonekana. Alafu haitoshi, magoti yalikuwa vinaonekana. Yaani haya magoti haya yalikuwa yanaonekana. Na maana ni kigauni ambacho kimetoka juu kimeshuka mpaka level fulani, hakijashuka chini ya magoti, kiko above magoti, juu ya magoti. Alafu kasimama mbele ya watu. Alafu haitoshi. Bwana sasa ingekuwa ni ya kujiachia. Imembana. Mimi ni sio mwongo. Mimi kwanza ilinipa hasira, niliondoka kwenye mkutano. Maana ilinipa hasira. Kwa sababu hatuwezi kuwa Wakristo tunaoishi ndani ya kanisa, tunaishi kama watu wa nje. Yaani maisha yako wewe jinsi unavyoishi leo, mtu wa nje akikutazama hatamani kukuiga. Kwa sababu haoni vile anavyoishi yeye na wewe unavyoishi kuna utofauti. Ni lazima Mkristo uishi katika misingi ambayo wewe ni yaani unajitofautisha na watu wengine. Yaani maisha yako jinsi unavyoishi kuanzia kwenye mavazi, kuanzia kuja kwenye kauli, maneno, kuanzia jinsi unavyozungumza, jinsi unavyoongea na watu, kauli unazozungumza katikati ya watu, ni lazima zikutofautishe kwamba wewe ni Mkristo. Ni lazima zikutofautishe kwamba wewe umeokoka. Ni lazima zikutofautishe kati ya mtu aliyeko gizani na aliyeko nuruni. Sasa kitu kinachonishangaza kwa Mkristo halisi, anaenda kanisani, ananena kwa lugha, na kuna wakati fulani mimi nilisikitika kiukweli. Tena alipopanda madhabahuni akasema Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vitu hata kama watu wataitikia wanakushangaa. Unajua kuna wakati ambao kuna kitu ambacho wewe unaweza kuwa unafanya, ukawa unafanya ukafikiri kwamba ndio star, kumbe watu wanakushangaa. Ndio changamoto kama hizo. Sasa mimi najiuliza, kwa mtu mwenye Roho Mtakatifu, kwa mtu anayemwabudu Mungu halisi, mpaka anaanza kuvaa hilo vazi, inawezekana mpaka anapeleka kwa fundi anasema nishonee. Ina maana Roho Mtakatifu ndani yake kumwambia hilo vazi unalolivaa sio sahihi, hakuwepo. Kwa nini Wakristo tunapotosha misingi ya Ukristo? Kwa nini Mkristo unapotosha ule uhalisi wa Ukristo? Kwa nini Mkristo unasababisha Ukristo utukanwe kwa sababu ya vitu vya kijinga? Mimi nawaelezeni ukweli, nawaelezeni ukweli kabisa. Haya mavazi hata wapeleka mbinguni, mimi nawakatalieni, nawaambieni. Hizo fashion mnazotuonyesheni sisi wanaume. Ndio maana mwanzo nimesema hivi, chanzo cha msingi wa uharibifu wa taifa au kujenga taifa ni mwanamke. Yaani siku hizi mwanamke wa miaka 30 anakuja kuvaa gauni la kumtosha mtu wa miaka 18. Kitu gani kinatokea? Yaani siku mimi mnanisikitisha yani. Mnanisikitisha. Tena mimi kukaa mbele yangu, yani ikiwezekana kaa mbali na mimi kabisa. Maana huwa mnanikera yani. Yaani mimi ni wa kanisani, baada ya kushusha kumwabudu Mungu, nitafakari Mungu linasemaje, naweza kumtafakari yuko mbele yangu, eti amevaa kimini. Eti amevaa suruali. Kwanza mimi mwanamke unapata wapi ujasiri wa kuvaa suruali mpaka kanisani?
Tutasema mtaani, inawezekana pepo huwa anakuzidi ufahamu, unavaa mtaani sawa, mpaka kanisani hiyo pepo yani amekosa ujasiri, yani ana ujasiri mpaka kuingia kanisani. Na wachungaji pia wanawaangalia tu, si mnawapa nini? Mimi siwezi nikawapigia makofi kwa hili. Tendeni dhambi mkiwa mnajua mnatenda dhambi na jehanamu inawangoja. Na mkiamua kufanya kitu kilicho chema, fanyeni kitu kilicho chema mkitegemea kwamba ni wapi mnaenda. Mkristo, yaani mnanishangaza mpaka waimbaji wakubwa mnavaa vimini. Watu mna heshima zenu. Mimi nimesema hivi, unaweza ukapoteza heshima yako kwa sababu ya vazi unalovaa. Kuna mahali wanaume wanaweza kukushobokea ukajiona wewe ni wa maana kwa sababu ya wajinga waliokosa ufahamu. Kuna wanawake mtatumika na wanaume, mtatumika na mtatongoza mpaka mara 1000 mtahisi mnapendwa kwa sababu ya mavazi mnayovaa. Kumbe hakuna hata mmoja aliyeshawahi kupenda. Mimi naelezeni ukweli ndugu zangu, nawapendeni. Sio kwamba nimekasirika, sio kwamba nawafokea, sio kwamba siwapendi. Na yaani mpaka nimechukua hatua ya kuzungumza hivi kwa sababu nawapenda. Sitaki maisha yaani mimi naona kama mnapotea, alafu inawezekana nyinyi mnaona mko sahihi. Najaribu kutaka tueleweshane.
Ni